Wasichana wakionyeshana uwezo katika mashindano ya riadha ya Ladies First, licha wengine kukimbia pekupeku tena kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ambao sehemu ya kukimbilia imewekwa raba.
Si sana wazazi wangu waweze kununulia viatu ili nifanyie mazoezi. Babu mimi sijawahi kufanyia mazoezi hivyo viatu.
Nalibeba kama mwanariadha ninayejua umuhimu wa hivyo viatu, nitavitafuta kama nilivyotafuta hizi ili waje wavikimbilie hapa.
Kama utamjua mtoto wako ana kipaji, msaidie. Usingojee tu, msaidie chochote kile, kama ni raba za mtumba, mwangalieni avae, aanze nayo mazoezi.
Wapo walioangua kilio baada ya kushindwa, huku falsafa za michezo zikisema asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Kwa mfano mtoto aliyolia amepata uchungu sana, kwa nini nimeshindwa? Kwa nini endelee kushindwa? Unaona, amepitwa kwenye mstari kwa tatu akapitwa hapa, hiyo inamuuma sana. Sasa ni imagine hiyo mwaka kesho itakuwaje kama atakuwa kwenye mikono mizuri ya kufundishwa.
Wengine ni vicheko na matumaini mapya ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Jipanga vizuri sana, wakituchukua tu kutupeleka kambini, kwa kweli nitajitahidi sana.
Malengo yangu makubwa zaidi ili nirudishe heshima na mimi ya kwamba kuna mwanamke alileta medali.
Kunyakua medali katika mashindano ya kimataifa kunahitaji maandalizi ya kutosha, kuanzia vifaa hadi kambi na michezo ya majaribio.
Maumbo ya wanawake wachezaji wa kike wa Ethiopia ni kama Watanzania vile vile, kwa sababu sisi mara kwa mara tunakutana nao. Kwa hiyo nina imani kwamba wakifanya juhudi, wakijituma zaidi, watakuwa wachezaji wa kimataifa.
Watawekwa kambini kama kawaida, watapata huduma zote wanazozistahili ili tuhakikishe tunavyoenda kule tunaenda kushindana na sio kushiriki.
Wanariadha wasichana kutoka mikoa 29 wameshiriki katika mashindano ya Ladies First yaliyofanyika mkoani Dar es Salaam, huku wengi wao wakionyesha viwango vya juu na kuonyesha matumaini ya kuiletea Tanzania medali siku za usoni. Malio CHETO,